Lakini sisi tunamjua Yesu si katika movie, katika neno.
Amina. Amen.
Ona eh?
Amen.
Mimi mwaka mmoja ni wa Korea, maana wa Korea ndio wa Korea Kusini ndio wanaonyesha sana zile project zile za
Za mwisho
sasa siku moja wakawa wamepita kuonyesha zile project zao zile, mimi nikaenda kuangalia. Sasa niliona Yesu anasulubiwa, ndio kipindi hicho ndio umemchanga tu katika wokovu sasa. Basi ile hali ikaniingia moyoni, huzuni kweli, nikalia machozi mpaka nikatoka kwenye ile eneo nikaenda nyumbani. Unajua, nilipofika nyumbani, sauti iliniambia hivi, wewe mpaka unalia, kwani yule ndiyo Yesu? Yule sio Yesu. Ndio ufahamu unafanyaje?
unakuja
Ufahamu ndio unakuja sasa. Ni kweli bwana, yule sio Yesu. Zile ni nini?
ni picha
Zile ni movie watu wamezitengeneza, maigizo. Unaona sasa? Ndio kurudi kusoma neno na kusikiliza mafundisho ya wahubiri. Kumbe ni kweli kwamba hakuna aliyewahi. Maana kipindi hicho, miaka hiyo, karne ya kwanza, kulikuwa hakuna teknolojia ya kamera. Sasa kamera zilipokuwa zimekuja, mambo ya kompyuta ya karne ya 17, kati ya karne ya 16 na 17, maana kompyuta ilibuniwa kati ya karne 17, lakini kamera zilianza hapo nyuma kidogo, kati ya karne ya 16 hivi ndio mambo kamera hizi ndio zilianza. Unaona, lakini Yesu hakuwepo.
hakuwepo,
Kwa hiyo wametumia yale maandiko sasa kwenda kufanya nini?
kutoa picha
Kutengeneza ile movie zile yale maagizo. Kwa hiyo sasa sisi leo tunapata ushahidi kwenye nini?
neno
Kwenye neno. Lakini kwenye neno sasa, ili uweze kulifahamu hili neno, ni lazima upate roho wa yule aliyetumika kulifunua hili neno awe ndani yako, ndio utapata ufahamu. Lakini wale ambao, ndio maana wote ambao wanaokataa Yesu kwamba sie, ndio maana wao akili zao zimefanyaje?
ulipata ufahamu, imebakia kwenye
Zimefichwa. Ndio maana.